Kwa majina naitwa Mlagira Shija, natoka mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali, kijiji cha Madundasi, kitongoji cha Nzawa.
Na wewe ni Msukuma.
Mimi ni Msukuma
Yule anatoka Morogoro, wewe unatoka wapi?
Mbeya.
Haya, tuambie.
Mimi kuanzia mwaka 2023 nileta mke wangu alikuwa anasumbuliwa mapepo.
Ndio. Ulimleta hapa.
Baada ya kumleta akaja nikachukua maji ya UPAKO na MAFUTA ya UPAKO.
Ndio.
Baada ya kutumia kaona mke wangu akapona.
Aha.
Baada ya kupona nikachukua maji na udongo nikapeleka nyumbani shambani kwangu.
Ndio.
Ile shamba nilikuwa napoivisha mazao nikivuna sana gunia 30, zikizidi sana gunia 50.
Ndio.
Nilipomwaga maji ya UPAKO na MAFUTA, mwaka wa kwanza nilitoa gunia 200.
Mwaka wa kwanza gunia ulikuwa unavuna 30.
200. 30.
Ambao mwaka wa kwanza ulikuwa mwaka upi? Mwaka juzi?
Ambao mwaka juzi.
Mwaka juzi. Ulikuwa unavuna gunia 30.
30.
Baada ya UPAKO Shamba lile lile.
nikatoa gunia 200. Shamba lile lile.
Heka zile zile.
Heka zile zile.
Gunia 200.
Ndio baba.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Maisha yako hayataibiwa tena katika jina la Yesu.
Yes.
Will never be stolen.
Swali, hizo gunia 170 zilikuwa zinaenda wapi?
Where were the 170?
Watu wengi sio maskini.
Many people are not poor.
Sio maskini.
They are not poor.
Ila wanafanywa maskini.
But they are made poor.
Kwa miaka mingapi umevuna gunia 30?
Kwa miaka 15.
Kama 15.
Ila kwa mwaka huu
baada ya kuvuna gunia 200, ukaenda tena na UPAKO.
baada ya kuvuna gunia 200 Nikaenda tena na UPAKO.
Nini kimetokea?
Mwaka huu nimevuna gunia 700.
Sikilizeni, nataka niwafundishe.
Listen.
Inua mikono juu, sema changu lazima kiwe changu.
Must be mine.
Maisha yangu lazima yawe yangu.
My life must be my life.
Kuna watu maisha yao wanakula watu wengine.
There are people their lives. Other people are eating their life.
Miaka 15 anavuna ndani ya eka hizo hizo gunia 30.
15 years. He was harvesting the same hectare, 30 sacks.
Nina uhakika hata pesa yake ilikuwa hairudi.
I am sure Even his return.
Naomba hiyo mic iwe nayo vizuri sana tafadhali. Kuna watu wako Amerika wanahitaji kusikia kila point ya neno. Sema amen. Hallelujah. Anavuna gunia ngapi?
He was harvesting how many sacks?
Baada ya UPAKO gunia 200.
After the anointing, 200 sacks.
Ameendelea na UPAKO gunia 700.
He continued with the anointing, 70, 700 sacks.
Huyu ni maskini, ni tajiri?
Is he poor or rich?
Ameongezeka, amepungua?
Is he increased or decreased?
Kabla ya UPAKO alikuwa anapungua, anaongezeka. Alikuwa na alama ya toa, yaongeza.
He had the sign of addition Was it of multiplication or minus?
Ilikuwa ya gawanya au yazidishwa? Walikuwa wanagawanya maisha yake.
They were dividing.
Yaani analima, wanagawana bila kujua.
He was farming, dividing one another without him knowing.
Kuna alama imewekwa.
There is a mark that after the anointing, the mark is dead.
Baada ya UPAKO alama imekufa. Imewekwa alama ya kuongezeka.
For the addition.
Mwaka jana ameongezeka.
Last year,
Mwaka huu ameongezeka, amezidishwa.
this year is he increased or multiplied?
Na wewe leo utaondoka na kuzidishwa.
And you today you live by multiplying.
Na nyayo zako zitakapokanyaga MAFUTA usiku wa leo zitavaa alama ya kuongezeka na kuzidishwa.
And your soul is when they step on the anointing oil today, they put the mark of increasing and multiplying.
Kuna watu ukitembea nyayo zako zina alama ya toa na gawanya.
There are people when you walk, your soul has the sign of
Unapokanyaga kila alama inatamka gawanywa, toa,
Yes.
Every sign
gawanywa, toa, gawanywa. Kila kitu tunachofanya kinatoka.
Everything you
Yes.
Baada ya UPAKO wa leo, kila utakachofanya alama yako itasema ongeza, zidisha.
do goes out. Is anointing. Whatever you do, your sign will say addition, multiplication.
Kila hatua yako itatangaza kuongezeka kwako.
Every step will decree increase in your life.
Kwa jina Wangapi anasema leo nitaongezeka na kuzidishwa?
In the name of Jesus. Amen. I saying today I'll increase and I'll multiply.
Kwa hiyo utakapokuwa unachovya miguu kwenye MAFUTA, usisahau kutamka alama hizi mbili.
So when you be birthing your feet onto oil, do not forget to mention these two signs.
Lazima zifutwe kwenye nyayo zako.
They must be erased in your souls.
Ndio maana watu wakitaka kuharibu maisha yako wanatuma mtu kuchota nyayo zako.
That's why people, when they want to destroy your life, they're sending somebody to come and take your solids.
Leo yoyote aliyewahi kuchota nyayo zako tangu ulipozaliwa leo ameharibiwa katika jina la Yesu.
Today, whoever have dared to touch your solids since birth, today they are destroyed in the name of Jesus.
Yes.
Atajuta kwa nini alikanyaga.
They'll regret why they stepped and took your
Kwa jina.
La Yesu.
solids.
Na ushuhuda wa pili mtumishi.
Ushuhuda wa pili,
Baada ya kutuambia niandika maombi ya nipate pasipoti.
nilipoambia muandike maombi muwe na passport.
Mbona pasipoti?
Kabla hapo ulikuwa na maono ya kuwa na passport?
Sikuwa na hata kidogo.
Ulikuwa wazi.
Sikuwa wazi hata kidogo.
Niliposema mnunue passport, pate passport
Nifanyika nikapata pasipoti kinjia rahisi sana.
baada ya upako kirahisi, tayari una passport.
Ndio rahisi sana. Nikataka na pasipoti
Unawaza kwenda wapi?
Yes.
Afrika Kusini.
Yes.
Ndio.
Wow.
Anaanzia na South Africa.
It's going to South Africa.
Niwaambie kitu leo usiku, kama we ni Mtanzania au ni mtu wa nchi fulani, usisahau cha kwanza lazima uwe na katiba ya mbinguni, inaitwa Biblia au maandiko matakatifu.
Let me tell you one thing tonight. If you're a Tanzanian or you're a person from a different country, do not forget the first thing you need to have is the Constitution of Heaven. It's called the Bible or the Holy Scriptures.
Uwe nayo, ni katiba yetu ya ufalme.
Have it. Is our constitution of the kingdom.
Kuna haki zako humo.
There are your rights there.
Sema amen.
Say amen.
Number 2, lazima uwe na katiba ya taifa lako.
And secondly, you must have the constitution of your nation.
Kuna haki zako kama Mtanzania au wa nchi fulani.
There are your rights as a Tanzanian or of a certain country.
Namba 3, kama unapumua lazima uwe na passport.
And thirdly, if you're breathing, you must have a passport.
Usikubali kuishi bila passport.
Do not accept to live without a passport.
Sema amen.
Amen.
Kama huna passport, maana yake huna maono ya kuvuka nchi.
If you don't have a passport, it's vision to cross countries.
Hata ukija, tukienda mbinguni tutatuhadisia nini kule?
When we go to heaven, what will you tell us?
Unahadisia kijijini kwenu?
You make a story of your village.
Umewekwa duniani, lazima utembee mataifa.
You are put in the world to move over nations.
Na hata kama ulikuwa hutaki, tutakusukuma, lazima uende.
Even if you don't know what will push you to go.
Maana yake kuna watu lazima uwasukume.
Because there are people you must push them.
Sasa huyo hakuwa na mawazo hata ya kutoka Tanzania.
Now this one did not even have the thought of going out of Tanzania.
Na biashara na uchumi, kilimo hamna.
Economy and farming, nothing was moving.
Baada ya kuwafundisha somo la kutoka,
After I told them the lesson of Exodus, today the Sukuma has a passport and want to go to South Africa.
leo Msukuma ana passport anataka kwenda South Africa. Na leo nitawaombea pia upako huu.
And today I'll pray for you that's anointing.
Jipe miezi 3 kwamba lazima niwe na passport.
Give yourself 3 months that I must have a passport.
Kama una passport, passport yako sio irizi ya kukaa ndani.
If you have a passport, your passport is not a charm to stay in the house.
Nitaiachilia upako.
I'll release the anointing.
Jipe miezi 3, lazima nivuke mataifa.
Give yourself 3 months. I must cross nations.
Kwamba ndani ya miezi 3.
That in these 3 months,
Mwingine una passport miaka 2 haina muhuri hata mmoja.
others who have passport 2 years, it doesn't have even a single seal.
Basi ifungue, nenda hata Kenya tu.
Open it. Just go to Kenya.
Hata kama huwezi kwenda Nairobi, nenda Namanga na gari, vuka pale, waambie nimekuja kutalii, kutembea.
Even if you cannot go to Nairobi, go to Namanga with a car, cross there, tell them I've come to visit.
Nataka kutembea.
I want to just have, just here at the border.
Wapi? Hapa hapa boda. Gonga muhuri, wanagonga. Gonga, nenda kalale hata nyumba ya bei rahisi kule.
They seal your passport. You go and sleep in a cheap house, and next morning you
Kesho asubuhi vuka rudi.
Yeah.
Uone kama mataifa hayajafunguka kwa ajili.
come back. See if the nation won't be open for you.
Ndio.
Naiweka ndani.
You put it in like a charm.
Passport yako inaitwa hati ya kusafiria.
Your passport is called passport.
Ukitafsiri neno passport, maana yake pita bandarini.
If you interpret the word passport, it means pass by the port.
Pita.
Pass.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nakuombea ukitoka South Africa uwe na maono ya nchi ya nje ya Afrika.
Amina.
Pokea upako. Amen. Umemaliza? Nenda kwa amani. Wabeja. Haya.